Wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, Chanila Ramadhani, kwa ajili ya kutoa taarifa fupi ya mradi huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhandisi Robert Gabriel, BAKWATA mkoa wa Mwanza ilitengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ikiwa ndio dira yake katika safari ya maendeleo. Mpango huu una malengo mbalimbali yenye makusudi na maudhui mbalimbali ndani yake. Kupitia katika madodoso mbalimbali, lakini pia katika kikao cha wadau ambao ni waumini waliamua kuanza na ujenzi wa vituo vya afya kama kipaumbele kwa kila wilaya, ikiwa na malengo aidha makusudi yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kupigana na adui maradhi. Lengo la pili ni kuwasogezea huduma za afya karibu wananchi kwa ujumla, na lengo la tatu kuwa na huduma za afya zitakazozingatia mila za Kiislamu. Mikakati ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kupitishwa kwa kipaumbele hiki, mambo yafuatayo yamefanyika ili kuona kwamba utekelezaji wake unafanyika bila kukiuka mipaka au misingi ifuatayo. Moja ni kuendesha mikutano mbalimbali kwa kila wilaya na waumini kwa lengo la kufanya jambo hili kueleweka kwa upana na usahihi. Jambo la pili ni kujifunza namna mbalimbali kutoka serikalini na taasisi binafsi ambazo tayari zimeendesha shughuli kama hii. Jambo la tatu ni kubuni na kuendesha majadiliano na watu mbalimbali juu ya namna nzuri ya kuchangia kazi muhimu kama hii. Jambo la nne ni kuandaa ramani za ujenzi na gharama zake kwa kadri ya eneo husika lilivyo, kwani maeneo yanatofautiana ukubwa na kadhalika. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA mkoa wa Mwanza imeweza kuona matokeo mazuri ya utekelezaji wa mradi huu kwa mnasaba ufuatao. A. BAKWATA imeweza kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa viongozi misikitini, katani, wilayani na mkoani na kubaini kuwa rasilimali watu ndio tegemeo pekee. B. Fedha iliyopatikana ni takriban shilingi milioni 25 na fedha hiyo imewezesha kuanzisha vituo husika katika ngazi mbalimbali. Mfano, wilaya ya Ilemela ujenzi umefika hatua ya madirisha, Sengerema wanafanya mgawanyo wa vyumba vya huduma na usafishaji, Misungwi wamemaliza hatua ya msingi. C. Wilaya ya Nyamagana wamepata michango na vifaa ikiwemo ramani na gharama zake pamoja na kufanya uzinduzi. D. Wilaya ya Magu, Kwimba na Ukerewe wapo katika hatua za mwisho za uainishaji wa viwanja vyao, lakini pia uhamasishaji kwa ajili ya watu wao. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mchanganuo wetu kama ilivyotolewa na wataalamu, yaonyesha gharama za mradi huu kwa awamu ya kwanza ni shilingi bilioni 2 na milioni 800. Awamu ya pili itahusisha vifaa tiba na mapungufu yoyote yatakayokuwa yameshauriwa na wataalamu wa afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini leo tuko hapa? Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kwa sababu zifuatazo. Moja, siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 4 2022 ni siku muhimu sana kwetu, kwani ndio siku ambayo tunafungua rasmi namna ya kuitumia rasilimali watu au umma wa Wanamwanza na Watanzania kwa ujumla wetu katika kujiletea maendeleo yetu wenyewe, ili serikali itimize jukumu lake la kujazia mahala tusipoweza kupafikia. Jambo la pili ni kupitia kwako tusaidie kuzifikia taasisi za umma za Mwanza, idara kuu za serikali zilizo katika mkoa wa Mwanza. Jambo la tatu, kupitia kwako tunakuomba na tunakurai utuombee wakuu wa wilaya wote kama tulivyoomba kutoka ngazi ya mkoa, na kwamba tusaidie katika hali hiyo. Jambo la nne, kutuunga mkono na kutusaidia katika juhudi za kumpata mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli ya harambee kubwa inayotarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi wa 7 2022. Jambo la mwisho, baada ya uzungumzi tutakaofanya leo, uturuhusu kukuona si chini ya mara tatu ili kuwa karibu nawe, isitokee mara moja kuliharibu jambo hili. Ijulikane kwamba wewe ndiye baba na wewe ndiye mlezi wetu. Mwisho, tunatamkia shukrani za dhati kwa ushirikiano unaotupa mara zote. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuwasilisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katibu wa mkoa Ramadhani Haruna Chanila, akisoma taarifa fupi ya mradi huu wa vituo vya afya. Inshallah, bila kuchelewesha muda, hivi sasa na maiki hii inakwenda moja kwa moja kwa shekhe wetu wa mkoa Alhaji Hassan bin Musa Nzuruni Kabeke, ndiye ndiyo atatawalia jambo inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza